Naam, suala jingine linasema, je, ni sunna kukaa matanga? Na hapa matanga yanakusudiwa ni aza, na wengine wanasema ni kilio, yani watu kukaa wakakusanyika katika nyumba au katika majlisi ya msikiti kwa wale wanaume, ikawa watu wanakuja yani kuwapa mkono wa kuwaliwaza, yani kuwaazi. Je, hili linafaa au ni katika sunna? Jawabu ni kwamba si katika sunna watu wakishafiliwa kukusanyika wakangoja watu waje kuwapa mikono ya kuwaazi. Hilo halikuwa katika sunna, lakini wenye ilmu wanasema limekuja ili watu kuwawepesishia wanaokuja kuwaazi na kuwaona wamekutanika pale pamoja, wakizingatia kwamba mtu anaweza kutoka masafa ya mbali na akiwa atakuja hakuwakuta wale ambao wakawakusudia, itakuwa safari yake ile ni ya bure, kapata tabu bila ya kuwaona wafiwa. Lakini wanasema wenye ilmu kwamba watu walikuwa wakiaziana au wakipeana yani pole popote wanapokutana, ikiwa sokoni, ikiwa msikitini, ikiwa njiani, walikuwa hawakai kama wanaofanya hivi watu sasa. Lakini anaposema yani samahat mufti mkuu wa Omani, hapana neno ikiwa watu wamezingatia hayo ambayo yametangulia kutajwa, wakawa wanakaa kusubiri watu wa wazi kwa muda maalumu, baada ya hapo wakatawanyika, ili kuwawepesishia wanaotoka mbali wawakute wafiwa pamoja. Na hilo vile vile pengine litawawepesishia hata wafiwa, kwa vile kupata kuwa pana muda maalumu na pahala maalumu. Vinginevyo ingekuwa kila wakati anajiwa mtu nyumbani kwa ajili ya kuaziwa, na ikawa mambo hayo hayana mipaka, bila shaka mtu atakuwa anapata tabu zaidi kuliko akiwa na muda maalumu na pahala maalumu, halafu watu wanatawanyika. Lakini kuna jambo ambalo halifai kisheria katika hivi vikao vya aza, na mashehe wote wamelikemea na kulikataza, nalo ni wafiwa kuandaa chakula kwa ajili ya wale ambao wanakuja kuazi. Hili limekatazwa, na kwa hiyo hata ikiwa wanaokuja kuazi wamekuta chakula, vile vile wanasema wenye elimu kwamba haifai kula chakula hicho, kwa maana wanatakiwa watu walikemee jambo hili, na kwa hivyo wafanye kila njia liondoke, kwa sababu linawapa matatizo makubwa wafiwa, kwa vile linawagharimu pesa nyingi. Baada ya kuwa wamesibiwa na kuondokewa na mtu wao, wanasibiwa vile vile na kupoteza mali yao. Kwa hivyo inakuwa misiba miwili imewajumuikia watu waliofiwa. Na kwa ajili hiyo na hasa wanasema mashekhe, pengine mtu kwa vile anaona haya anaweza kutoa hata katika mirathi aliyoacha yule aliyekufa, na ndani yake panaweza kuwa pana haki za mayatima. Kuna warithi wengine ni mayatima. Kwa hivyo ikiwa watu wanakula chakula kile kilichogharimiwa pesa ambazo ndani yake mna haki ya mayatima, basi hilo vile vile ni kosa jingine kubwa la kula mali ya mayatima pasina haki. Kwa hivyo watu wajihadhari jambo hili, na mashehe wote wanalikemea. Samahat Mufti Mkuu wa Omani hafidhahullah wa raah, na Sheikh Al-Qanubi Al-Allama hafidhahullah, wote wanasema jambo hili halifai, pamoja na yani na Fadhilat Musaid al-Mufti wamesema kwamba hili halifai kabisa, na watu si halali kwao kula chakula cha aza. Na kwa ajili hiyo wanasema mtu si lazima amwendee mtu wakati wa chakula, anatakiwa amwendee wakati maalumu ambao si wakati wa watu kukaa tena wakatafuta riziki ya Mwenyezi Mungu wakala. Na kwa hivyo ikiwa katika kipindi hicho, basi anatakiwa mtu asiende kwa azi, la ikiwa amefikia basi astadhini aondoke, lakini sikae akala chakula kile, kwa sababu kufanya hivyo kunawapa haraj, kunawafanya wale watu waone muhali na waone bora wawaite watu kule pamoja na wao, hali ya kuwa wao wanajikalifu. Kwa hivyo hilo halifai kuwafanyia watu muhali au kuwafanyia watu jambo ambalo kwa wao ni zito.
Na vile vile kama tulivyosema, inachelewa kwamba ndani yake mtu anaweza kuwa anakula mali ya mayatima, anaweza kuwa anakula haki ya mtu bila ya ridhaa yake, na vile vile ni katika bid'a ambayo wanasema maulama inawapasa Waislamu na kuwajibikia wafanye kila njia